The Saudi embassy ablaze in Tehran.
Saudi Arabia yavunja uhusiano wa kidiplomasia na Iran. Vikosi vya serikali ya Iraq vyaendelea kupambana na wapiganaji wa dola la Kiislamu. Na Sweden yaanzisha harakati za ukaguzi wa vitambulisho ili kudhibiti wimbi la wahamiaji. Usi Musa na taarifa zaidi.
Riyadh. Saudi Arabia imevunja uhusiano wake wa kidiplomasia na Irani jana baada ya waandamanaji kuvamia ubalozi wake mjini Teherani kupinga kuuawa kwa kiongozi wa Kishia mwishoni mwa wiki. Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Adel Al-Jubeir ametoa taarifa hiyo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Riyadh na kusema wanadiplomasia wa Iran wana muda wa saa 48 kuondoka nchini humo. Mzozo huo wa kidiplomasia unakuja wakati kiongozi wa juu wa Iran akisema Saudi Arabia italipiziwa kisasi haraka kwa kumuua Sheikh Nimr al-Nimr, na wakati Marekani ikiwataka viongozi wa kanda hiyo kutuliza mvutano kati ya Waislamu wa madhehebu ya Sunni na Shia. Siku ya Jumamosi, kundi la waandamanaji lilivamia ubalozi wa Saudi Arabia mjini Teherani na pia ubalozi mdogo katika mji wa pili wa Mashhad katika maandamano ya kupinga kuuawa kwa Nimri. Nimri aliuawa pamoja na watu wengine 46 wakiwemo wanaharakati wa Kishia na wapiganaji wa Kisuni ambao Wizara ya Mambo ya Ndani ya Saudi Arabia inasema walishiriki katika mashambulizi ya Al-Qaeda yaliyowaua watu wengi mwaka 2003 na 2004. Mjini Ramadi, siku 5 baada ya jeshi la Iraki kuuteka mji wa Ramadi kutoka kwa wapiganaji wa IS, vikosi vya serikali vinaendelea kupambana na wapiganaji hao katika maeneo tofauti ya Iraq. Katika shambulio moja lililofanyika jana wakati wa mafunzo ya polisi katika kambi ya kijeshi karibu na mji wa Tikrit, askari 13 wa Iraki waliuawa na katika shambulio jingine liliua watu 18 katika mji wa Haditha. Watu 22 wamejeruhiwa katika mashambulio hayo ya mabomu ya kujitoa mhanga kwenye kambi hizo za maeneo ya kaskazini ya Iraq ambako vikosi vya askari polisi vimepiga kambi ya mafunzo. Na hatimaye Sweden imeanzisha harakati za ukaguzi wa vitambulisho vya wasafiri wanaoingia kutoka Denmark ikiwa ni hatua za kupunguza wimbi la wahamiaji wanaoingia nchini humo. Wasafiri wote watakaovuka daraja la Øresund kwa treni au mabasi au watakaotumia usafiri wa meli au boti hawataruhusiwa kuingia Sweden bila ya kuwa na vitambulisho muhimu. Wasafiri wa treni wanaokwenda Sweden watalazimika kubadilisha treni nyingine katika uwanja wa ndege wa Copenhagen na kupitia vituo vya ukaguzi. Wasafiri wapatao 20,000 kila siku huvuka daraja la Øresund linalounganisha miji ya Sweden ya Malmo na Lund na mji mkuu wa Denmark Copenhagen. Sweden hupokea maombi karibu 200,000 kila mwaka ya watu wanaoomba hifadhi ya ukimbizi. Mwisho wa habari za kimataifa.